Huyu mtu hawezi kuleta fujo kwa hii Kenya. Kwani mnafikiri ataleta fujo mimi nikiwa wapi? Mnanisikia? Hawezi. Sijui kama tunaelewana. Hii ukora yake kidogo kidogo. Si mmesikia saa hii tena ameanza ile maneno yake. Oh, Chebukati sijui yako na shida gani, IEBC sijui iko shida gani, sijui register sijui iko na shida gani, hataki manual register, sijui anataka gani. Si ameanza ile lukumba lukumba yake. Mimi nimemwambia bwana Kitendawili, wacha kusumbuana na Chebukati, wacha kusumbuana na IEBC, wachana na register. Wewe unashindana na mimi, na mimi niko tayari kukabiliana na wewe mundu humundu. Na mimi nishamwambia bwana Kitendawili, wewe unashindana na mimi, wacha kwenda kujificha nyuma ya UHURU Kenyatta. UHURU Kenyatta sisi ndio tulimchagua, na UHURU Kenyatta tumemmalizia, tumempatia miaka yake 10, si ndio? Si tumemaliza ya UHURU miaka 10? Na mimi sishindani na UHURU na sina shida na UHURU. Kuna mtu hapa ako na shida na UHURU? Si UHURU anaenda nyumbani kwa sababu katiba inasema aende nyumbani. Nimemwambia tu rais, tafadhali my friend, wewe waachia mimi huyu mtu ya Kitendawili, mimi niangaliane na yaye macho kwa macho, ama namna gani? Si aniwachie huyu mtu ni ama mnasemaje watu wa Kiambu? Niwachie hii mtu huyu, nitamsort asubuhi na mapema, tutakuwa tumempeleka nyumbani. Msikuwe na wasiwasi. Si mmesikia huyu jamaa wa Kitendawili alikuwa anajaribu kuleta fujo siku ile, alikuwa anajaribu kutishatisha UHURU Kenyatta. Mimi nikamwambia UHURU Kenyatta, wewe simama kando, wachia mimi hii mtu, si ndio? Lakini si tulirudi kwa uchaguzi, si tukachagua rais, si akaendelea. Sasa nyinyi mtu mnafikiri anaweza kuwatisha kweli? Mimi namwambia msikuwe na wasiwasi, huyu jamaa hawezi kuleta fujo. Hiyo wapi? Si mimi nitamkalia ngumu ama mnasemaje? Tunaelewana? Na nishamwambia tu, sisi tunakuheshimu, sisi tunashinda na wewe. Tukimalizana na wewe tarehe 9 mwezi wa 8, hakuna kuandamana, hakuna kujiapisha, hakuna kutupa mawe, hakuna maandamano. Upange mambo yako pole pole, uende nyumbani. Ni mzuri namna hiyo ama mnasemaje? Na kama anahitaji usaidizi, ya kwenda nyumbani, tuko na wheelbarrow ile ya mguu kubwa, tutamsaidia mosmos mpaka kule Bondo. Ama mnasemaje Ruiru? Ama mnasemaje? Tumekubaliana na tunaiguithania kabisa, tumekubaliana. Hebu nione wala anasema tumekubaliana. Basi na mnajua tarehe ni 9 mwezi wa 8, na si mumeona ameanza kuleta ile mambo yake ya kawaida. Ameanza kusema oh, iko shida na register, sijui iko shida na Chebukati, sijui iko shida na IEBC. Si unaona huyu jamaa ameona mambo yake imeanza kuzama. Nyinyi mnataka turudi tena katika ile siasa ya kung'oa reli. Mimi nimemwambia mzee wa Kitendawili, my friend, wewe unashindana na mimi, wachana na IEBC, wachana na Chebukati, wachana na register. Mimi niko tayari kuangaliana na wewe mundu humundu. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? So wacha lukumba lukumba hii umeanza ati oh IEBC, sijui Chebukati, sijui register. Wewe uwe tayari, na tumesema, na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Limuru, hii mwaka hakuna kung'oa reli, hakuna kupanga maandamano, hakuna kujiapisha, hakuna kung'oa reli. Tukimalizana na Kitendawili anaenda nyumbani pole pole, na akijaribu kuleta ile kizungumkuti, sisi tutamuweka kwa wheelbarrow mbio mbio mpaka Bondo. Aende hapo.
Ama mnasemaje? Si akituletea tumuweke kwa wheelbarrow? Akijaribu kutuletea tumuweke kwa wheelbarrow ile ya mguu kubwa ndio imfikishe Bondo haraka, ama ni aje? Tuko pamoja? Sasa nyinyi watu wa kuzimia mnatupatia lecture ya mambo ya ufisadi. Nyinyi kampeni yenu mnatumia pesa ya COVID billionaires. Hiyo rally yenu yote it is being funded by COVID billionaires. Nyinyi watu wa kuzimia ndio mna operate laundry kubwa ya kusafisha na kusanitize wale watu wote walioiba pesa ya serikali. Bora uende ulipe rent ya kule kwa laundry, watu wengi wanasafishwa. Nyinyi watu wa kuzimia ambao nyinyi ni hostages wa state capture. Nyinyi, state capture is the worst, is chronic corruption. Mimi nauliza nyinyi, what moral authority do you have, the good people of Kuzimia? What moral authority do you have to give us lectures on corruption when you, the whole of your campaign is funded by corruption? The whole of your campaign is funded by COVID billionaires. Your campaign is funded by money obtained from the laundry, cleaning people who have stolen money from counties and all over the place. You people are hostages of state capture, the worst form of corruption. And you want to give us lectures about corruption. Please give us a break. It is only in Kenya Kwanza that we can stand up to corruption, whether it is done by our friends or our families or anybody. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana ama hatuelewani? Tunaelewana ama hatuelewani? Si ni vizuri kuambia watu saa zingine ukweli? Si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Si mashindano ni kati yangu na mtu ya kitendawili? Nyinyi kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Hata nyinyi mkipima, huyo jamaa wa kitendawili anawezana na kazi yoyote kweli? Haya, wacha niulize nyinyi, kwa sababu ni mashindano ya kazi, wacha tuwache ile ya Kenya, wacha tuongee ya Kiambu. Mimi nimekuja Kiambu hii sehemu nyingi, tumeanzisha barabara nyingi hapa, hata ile ya kutoka Ruiru kuja mpaka hapa Githunguri mimi nilikuja kuanzisha, si ni kweli? Tumejenga kilomita 500 mimi nikiwa deputy president hapa Kiambu, ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima kutoka watu 150,000 mpaka watu 420,000, ni kweli ama si kweli? Tumejenga colleges 7 mpya ya teknolojia hapa Kiambu, ni kweli ama si kweli? Sasa nauliza nyinyi watu wa Kiambu, kazi ya huyu mtu ya kitendawili hapa Kiambu akiwa prime minister, kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote kitendawili amepanga hapa? Ya barabara amepanga, ya stima amepanga, ya masomo ya watoto wenu amepanga. Hata sadaka peke yake kanisani mumesikia amelete? Mumesikia? Ameleta hata sadaka. Sasa huyu mtu kazi bure, hana kazi. Tarehe 9 mwezi wa 8, kura yenu ni ya huyu mtu hana kazi ama kura yenu ni ya ule mtu mmeona anafanya kazi? Ni ya kitendawili ama hasla? Kitendawili ama hasla? Kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapo, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Ni katiba mnataka tupange ama ni uchumi mnasema tupange? Tupange katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Nasema tupange uchumi kwanza. Na ndio mmeona katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza tumesema tunaanza kupanga uchumi, na tunaanza kupanga uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika, ni kweli ama si kweli? Bei ya bidhaa zote imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake, wacha mimi niseme, kabla ya handshake mbolea ilikuwa 2800.
Saa hizi mbolea ni shilingi 6,700. Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake unga ilikuwa 90 bob. Saa hizi unga ni shilingi 200 kwenda mbele. Ni kweli ama si kweli? Hata nilikuwa Isiolo, watu wa Isiolo wakaniambia huko kwao bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Ninyi mnaelewa hiyo maneno? Tunaelewana? Tunaelewana? So ndio sisi tunasema tukiwa hapa Kiambu, ajenda yetu number 1 ni kupunguza gharama ya maisha. Na kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Ni kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima, tumpatie mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Na tumesema kama Kenya Kwanza, mbolea ile inauzwa saa hizi shilingi 6,700, tutapunguza gharama yake mpaka 2500. Ndio kila mkulima aweze kutusaidia kuzalisha chakula zaidi, ili tuweze kufikisha chakula sokoni kwa bei nafuu, na kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Limuru, mnakubaliana na sisi? Tupunguze gharama ya maisha kwanza, ama mnasemaje? Mnajua shida ya hii Kenya, watu kama Kitendawili hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini.